Karibu na niendelee kukushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe Likeashyn Media na kubofya hicho kikengele ili kuendelea kuwa na wa kwanza mwanafamilia wa Likeashyn Media. Leo tutaendelea na sehemu ya pili ya simulizi itwayo Kalamu Nyekundu, ikiwa imetungwa na kusomwa nami Fajo Bunwa. Basi baada ya simu ile nilikuwa kama mtu niliyekuwa ndotoni, huku nikitamani Mungu na aniamshe niachane na ndoto hiyo. Wakati huo wote mtoto alikuwa kifuani mwangu, nikimtazama jinsi alivyokuwa mzuri na kujiuliza maswali ambayo sikuweza kupata majibu yake. Nikiwa nimekaa kwa sofa na nimempakata mtoto huyo, mara wazo likanijia, au nimpeleke polisi nikatoe maelezo? Mara wazo hilo likapingana na wazo lingine lililosema, da, bado sijawa na maelezo ya kutosha ya kuelezea polisi juu ya huyu mtoto. Muda wote huo kimvua kilianza kukata, ikiwa tayari ni kama saa 3:30 hivi, na mtoto kwa joto la kifuani mwangu akalala. Hivyo nilimpeleka mpaka chumbani, nikamlaza kitandani kwangu na kutoka, japo nikamnunulia mahitaji yote ya mtoto, kwani sikuwa naishi mbali na maduka ya namna hiyo. Nilitoka na kurudishia tu mlango wangu, muda huo nikiwa sina tena hata hamu ya kwenda kazini. Hivyo nikiwa njiani nilimpigia bosi wangu na kuomba ruksa kuwa sitoweza kufika kazini kutokana na hali yangu kuwa sio nzuri. Nilifika dukani nikachukua kila hitaji lililokuwa likimhusu mtoto na kurudi nyumbani haraka. Baada ya kufika mlangoni kwangu, mara nikaona mlango haupo kama nilivyokuwa nimeuacha. Niliingia haraka haraka ndani, moja kwa moja mpaka chumbani. Cha ajabu, nafika natazama kitandani, simuoni yule mtoto. Nilichanganyikiwa kidogo na kujiuliza ni nani huyu atakuwa ameingia ndani tena mpaka chumbani mwangu na kumchukua mtoto. Akili ilinituma nitoke haraka haraka chumbani na kutoka mpaka nje na kuzunguka huku na huko nikimtazama aidha kama kuna mtu ambaye atakuwa amembeba mtoto aliyekuwa nimemlaza chumbani mwangu. Baada ya kumkosa huko nje, nilirudi ndani huku nikijiwazia mwenyewe, kwa nini kwanza nihangaike kwa mtoto nisiyemjua? Mtoto ambaye sijui hata ni wa nani? Nilifungua mlango na kuingia ndani. Mara nikakakuta kale katoto kakiwa kamelazwa kwenye sofa langu huku kakiwa kamevishwa nguo na kakicheza kenyewe. Nilibaki na mshangao uliochanganyikana na hofu kama dakika mbili hivi nikiwa namtazama mtoto huyo. Na wakati huo niliendelea kujiuliza maswali. Ni nani amemtoa chumbani? Amefikaje hapa sebuleni? Na mbona nimepita sebuleni sikumuona? Nikiwa katika hali ya hofu na kuogopa, nilianza kurudi nyuma. Mara ile simu ndogo iliyokuwa imekuja na boksi ikaita. Nilishituka na kuipokea huku nikitetemeka. Ilisikika sauti ya kike ikisema, mbona una hofu hivyo? Tumepishana tu kidogo. Wakati wewe unatoka mimi niliingia na kumvisha nguo na kumnyonyesha kidogo. Hivyo usiogope sana kumkuta hapo sebuleni badala ya chumbani mwako. Simu ikakata. Muda wote huo nilikuwa siwezi kuongea kutokana na hofu iliyokuwa imetanda kichwani mwangu. Nilijikaza kisabuni na kumfuata mtoto mpaka pale alipokuwa amelazwa kwenye sofa langu na kumbeba na kuingia naye chumbani mwangu. Nikiwa chumbani huku nikicheza na mtoto huyo, Kama mtu ambaye nimesahau kilichokuwa kimetokea, mara nilisikia sauti ikitoka sebleni. Bebe, mume. Nilitoka haraka haraka na kumwacha mtoto chumbani na kwenda sebleni. Mara nikamkuta mpenzi wangu Stella. Stella akasema, mume jamani, nimekuja haraka haraka mara tu baada ya bosi kuniambia kuwa unaumwa, na kwa kuwa najua huna mtu wa kukusaidia, nikaomba ruksa kazini angalau nije nikuuguze mpenzi wangu. Nilijikuta napata nguvu ambayo sikujua imetoka wapi. Nilimjibu, of course sijaamka poa, hivyo nikaomba tu ruhusa. Hata hivyo, kwa jinsi nilivyo sikuhitaji wa kuniangalia, na ndio maana hata sikukumbuka kukupigia simu mpenzi wangu. Tukiwa katika maongezi ya hapa na pale, mimi na mpenzi wangu Stella, mara ikaanza kusikika sauti ya mtoto ikilia kule chumbani. Wote tulishituka, hasa Stella. Ikachukua muda kidogo Stella kuisikilizia sauti ya kilio hicho, akinitazama usoni mwangu. Mara alipojihakikishia sauti inatoka chumbani, alinyenyuka kwenye sofa moja kwa moja mpaka chumbani. Akaniacha pale sebleni nikijipanga namna nitakavyojitetea mpaka nielewe. Msikilizaji wangu, najua una hamu ya kusikiliza nini kilitokea, lakini huu ndio utakuwa mwisho wa Kalamu Nyekundu sehemu ya pili. Endelea kusubscribe Likeashyn Media ili uwe wa kwanza wa kupata Kalamu Nyekundu sehemu ya tatu. Imetungwa na kusomwa nami Fajobunwa. WhatsApp namba napatikana kwa 0685513530. Lakini pia kwa mitandao ya kijamii kama Facebook napatikana kwa jina la Likeashyn Home, Instagram napatikana kwa jina la Likeashyn Media, YouTube ambako ndiko nitakapokuwa nikiweka mwendelezo wa simulizi zangu napatikana kwa jina la Likeashyn Media. Asante na tukutane katika Kalamu Nyekundu sehemu ya tatu.